Ni tukio ambalo hadi sasa limewaacha wenyeji wa kijiji cha Kiembeni katika eneo la Ioma na wasiwasi mwingi. Tukio ambapo paka aliingiza kichwa chake kwenye mtungi wa maji na baadaye kusakamwa pale. Kwa siku nne zilizopita, milio hiyo imekuwa ikiwanyima wakazi hao usingizi, huku wakisimulia kuwa amekuwa akitoa milio hiyo kwa siku zote hizo nne bila kula wala kunywa chochote. Ni kitendo ambacho wakazi sasa wanakihusisha na ushirikina, wakidai kuwa huenda ni paka aliyetumwa kwa nia mbaya na kuwa ni mtu aliyejifanya paka kisha nguvu zake zikaambulia patupu. Wakazi wanadai kumekuwa na visa kama hivyo, huku mkazi mmoja Mohamed Suleiman anadai kuwa mmoja wa waathiriwa wa paka hao wanaodaiwa kuwa wa asili ya kishetani, akisema kuwa siku moja paka kama huyo alimkojolea kichwani akiwa kwenye paa ya nyumba yake, na tangu siku hiyo sehemu ya kichwa chake aliyokojolewa haijawahi ota nywele hadi wa leo. Kwa siku za hivi karibuni, wakazi hao wanadai kumekuwa na visa kadhaa vinavyoonyesha kuwa ushirikina umeanza kuenea mno. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.